Furaha yangu siku ya leo ni kuja kukisemea Chama cha Mapinduzi na kuwaambia tena mkituchagua tutafanya kazi gani. Lakini kabla sijafika huko, ndugu zangu wa kata Ipala, nasimama hapa kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kumwombea kura rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili tumchague tena awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa. Rais Magufuli ameiheshimisha nchi yetu. Rais Magufuli ameiweka Tanzania kwenye ramani. Rais Magufuli ni kiongozi wa mfano anayeishi shida, matatizo na changamoto za wanyonge, watu wa chini wa Tanzania. Ndugu zangu Wanaipala, sisi watu wa Dodoma tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Rais Magufuli ameibadilisha Dodoma. Ameleta maendeleo makubwa sana, na mengine mtayaona muda sio mrefu atagusa mpaka kwenye kata yenu. Rais Magufuli amekuwa rais wa kwanza kuhamia Dodoma na anaishi Dodoma, na ukuta wake unapita hapo mnauona. Ninyi ni sehemu ya majirani wa Rais Magufuli. Rais Magufuli ni sehemu yenu. Niwaombe, Rais Magufuli ametuletea elimu bila malipo. Watoto wetu leo wana uwezo wa kusoma. Ameboresha huduma za afya, ameboresha miundombinu, masuala ya maji, masuala ya umeme. Anastahili kupigiwa kura nyingi sana tarehe 28. Mimi niwaombe ndugu zangu wa Ipala, najua Rais Magufuli ameshinda kuwa rais, lakini naomba tumshindishe kwa kishindo kikubwa ili siku nyingine watu wajue Dodoma sisi hatuna mchezo. Niwaombe, ombi langu moja tu, naomba mtoke mkapige kura tarehe 28 ikifika, naomba mtoke mkampigie kura Rais Magufuli ili tuongeze wingi wa kura na tuongoze tena. Mwaka 2015 Rais Magufuli alipata kura 111,600 kwenye jimbo la Dodoma mjini. Ninyi hapa wananchi wa Dodoma ndio mlimpa kura Rais Magufuli kura nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania nzima. Na mimi mlinipa kura nyingi kuliko wabunge wote wa CCM Tanzania nzima. Naomba mwaka huu tukalifanye tena, lakini mwaka huu kwa kishindo zaidi. Kazi kubwa imefanyika. Hivyo ndugu zangu Wanaipala, nasimama hapa kumwombea sana kura rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mumchague kuwa rais wa Tanzania ili aendelee kuiheshimisha Dodoma yetu, aendelee kutuletea maendeleo, lakini vile vile awe rais ambaye tunamfahamu siku zote, anajua shida zetu, anajua changamoto zetu. Yeye ndio mtu sahihi wa kuliongoza taifa hili. Ndugu zangu Wanaipala, uongozi sio nguo kwamba unaweza ukaenda Sabasaba ukajaribisha. Hatuwezi kumjaribu mtu kwenye urais. Rais Magufuli anatosha, hatuna wa mfano naye. Wengine waacheni wapige kelele, lakini Rais Magufuli anatosha, anajaa mpaka inamwagika. Hivyo twendeni tarehe 28 tukalinde heshima hiyo. Ndugu zangu Wanaipala, nasimama tena kuwaomba mnichague tena kuwa mbunge wenu kwa miaka 5 inayokuja. Mlinichagua miaka iliyopita 5, naomba mnichague tena ili niendeleze kazi ambayo nilikwisha kuianza. Ndugu zangu Wanaipala, nasimama hapa kuwaomba mnichague tena kuwa mbunge kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, mkinichagua kuwa mbunge kwa mara nyingine, nataka nisimamie kutatua changamoto Ya ukosefu wa ajira kwenye kata yetu ya Ipala, ili tuwawezeshe wakina mama, vijana na wazee. Kwa kufanyaje? Mtakumbuka mwaka 2015 mliniletea kero la kuhusu bwawa la Mamboya. Na ndugu zangu, bwawa lile lilikuwa halijafukuliwa kwa miaka mingi sana. Mimi niliwaahidi kwamba nikiwa mbunge nitaishughulikia bwawa lile. Tumeanza awamu ya kwanza kulifukua bwawa lile. Nikirudi kwenye ubunge, nataka twende hatua kubwa zaidi. Tulifufue, tuliboreshe, tuliwekea miundombinu ili ninyi sasa wananchi mlitumie kama sehemu ya kitega uchumi, mkafanya shughuli za kilimo, mkafanya shughuli za mboga mboga, na mimi kama mbunge wenu nitawasimamia mkapata mikopo, nikawasaidia kuunganisha na wadau mbalimbali wa kilimo cha mboga mboga, mpate masoko ya ndani na nje ya nchi. Maisha yetu wananchi wa Ipala yabadilike. CCM oye! Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Tumefanya hivyo Yumwa pale. Yumwa pale ndo wanaongoza kwa kulisha Kariakoo kwa kupeleka mchicha. Lakini hivi sasa mahitaji yamekuwa makubwa sana. Rais Magufuli ametujengea soko kubwa la Job Ndugai. Tunataka tuwaone wakulima wadogo wadogo wa Ipala, wakina mama, wakina baba na vijana wenzangu, ninyi ndio mnalilisha soko la Job Ndugai pale. Chini ya uongozi wetu, mimi na Magawa na Rais Magufuli, hili linawezekana. Naombeni kura tena nikakamilishe kazi hii kwa awamu ya pili. Tuliboreshe bwawa letu ili liwe sehemu ya kusaidia utatuzi wa changamoto ya ajira hasa kwa vijana.